Leo tujifunze jinsi ya kutumia mzimu kufanya mambo yako unayoyataka. Kuutumia mzimu kufanya mambo yako unayoyataka. Msimulizi wako ni Dr. Kapilima na mwandaji wako ni Dr. Kapilima. Basi jiunge nami katika mwendelezo wa masomo, na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, ulike, kucomment na kushare. Lakini endelea kujiunga nami Twitter kama Kapilima Wizard, nifate kule Facebook kama Dr. Kapilima, maarifa yangu au siri ya mitishamba au MBUI CHAWAGI bingwa mitishamba, pia MBUI CHAWAGI siri ya mitishamba. Lakini imo Telegram pamoja na WhatsApp, basi namba hizo hapo utanitafuta. Gongo la Mboto ndiko ninakopatikana na ofisi zangu zinakopatikana. Tunajishughulisha na mambo mbalimbali ya tiba. Basi leo niwape kwa uchache elimu hii ambayo kubwa sana. Elimu hii unaweza kuitumia vyovyote vile unavyotaka, na hata kama mtu amekufanyia mabaya na wewe unataka kwenda kulipiza ubaya, nguvu hauna, basi unaweza kwenda kaburini na ukamwomba yule alolala pale kaburini, atanyanyuka kama mzimu na kwenda kufanya kile unachokitaka. Pia unaweza kumtumia huyo kwa kukuitia watu katika biashara. Pia unaweza kumtuma huyo kwa kufanya mlinzi katika nyumba yako. Pia unaweza kumfanya huyo kumfanya mlinzi katika shamba lako. Pia unaweza kumfanya huyo kwa lolote lile unalolitaka. Wataalamu ambao wamefika mbali zaidi wanatumia watu hawa hata kuingia ndani ya benki kuiba, katika nyumba kuiba na sehemu mbalimbali pia anakwenda. Pia huyu huyu mzimu unaweza kumfanyia jambo lolote lile unalolitaka. Lakini leo hii mimi nitakufundisha jinsi unavyoweza kumtuma mzimu kwenda kumwangamiza adui yako. Unavyoweza kumtuma mzimu kwenda kumwangamiza adui yako. Kama wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamme, cha kwanza kabisa unatakiwa ujue mtu aliozikwa pale ni mtu wa aina gani, katika maisha yake ya uhai alikuwa vipi, alikuwa mpole, alikuwa na hasira. Sasa kama unataka kumtuma kwenye ubaya, basi nenda kamchukue yule mwenye hasira, mkorofi mkorofi. Utakwenda pale kaburini kwake. Vitu vya kubeba, cha kwanza kabisa unatakiwa ubebe usembe wa ulezi ambao ulikuwa kimela na ukausaga. Usembe wa ulezi ambao ulikuwa kimela na ukausaga, unatakiwa ubebe huo. Unatakiwa ubebe usembe wa mwembe dodo na usembe wa mwinula. Usembe wa mwembe dodo na usembe wa mwinula unatakiwa ubebe na udi. Ukifika pale utawasha udi wako, utachukua usembe wa ulezi utamwaga linakotoka jua na linakozama jua, ina maana mashariki na magharibi. Utamwaga kule ukisema nimekuja, utamwaga huku utasema nimekuja. Utamwita fulani bin fulani, mimi fulani bin fulani, nimekuja kukuomba wewe, nahitaji ukanifanyie ubaya kwa mtu fulani bin fulani. Fulani huyu kanifanyia hiki na hiki. Kama ulivyokuwa wewe mzima wakati wa uhai wako ulikuwa ni mkorofi na ulikuwa umeshindikana, basi mimi ninakuagiza kazi yangu. Utachukua ule mwembe dodo usembe wake, utamwaga kichwani, utachukua mwinura utamwaga miguuni, yani kichwani mwa kaburi na miguuni mwa kaburi. Utawasha udi wako, utachukua fimbo. Fimbo hii inatakiwa iwe fimbo ya mpingo. Utaipiga kichwani mara 7, huku ukimwita fulani bin fulani, fulani bin fulani, fulani bin fulani, fulani bin fulani mara 7. Utakuja utamwambia na kunyanyua kutoka kwenye kaburi lako ulikolala, ila samahani sana kwa usumbufu, nataka nikutume, nenda kwa fulani bin fulani, kamfanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Baada ya dakika kadhaa utakuta kaburi linajifungua na yule mtu atatoka pale. Atakuwa mkali sana kwa sababu umemsumbua kutoka kwenye usingizi wake.
Lile. Na unaporudi mara hii utakuwa umeshika mti wa mpingo, udi pamoja na usembe wa ulezi wa kimea. Kwa hiyo utaanza kumwaga magharibi na kurudisha mashariki, halafu utamwita fulani bin fulani na kuita sasa, kazi umeshaimaliza na ninakurudisha hapa kaburini, ulale upumzike. Utavuma upepo na yule mtu atatua pale. Akishatua tayari, utachukua fimbo ya mpingo utaiweka kaburini, yani utaionyosha kaburini. Yeye moja kwa moja ataingia pale. Akishaingia tayari, utaipiga mara saba ukisema lala, pumzika. Basi kaburi litajifunga. Kaburi litafanyaje? Litajifunga. Baada ya hapo, utachukua tena usembe wa ulezi ule, utamwaga kidogo kichwani na miguuni, utasema tulia hapa, utarudi zako nyumbani. Na hapo ndio utakapo umemtumia. Lakini kuna njia nyingi za kumtumia, hata kwa kuitia wateja kwenye biashara unaweza kumtumia, lakini hii ni siri kubwa sana nisingependa kuiweka hapa. Basi kwa uchache, rizikeni na hiyo ambayo nimewaelekezeni hapo. Haya mambo yapo katika dunia, haya mambo yapo katika dunia, lakini yamefichwa. Una uwezo wa kumtumia hata mnyama huyu.